Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo tarehe 21 Februari mwaka wa 2020. Msomaji Fabian Mwita. Kwanza ni muhtasari wa habari. Mwili wa marehemu Kizito Mihigo utazikwa Jumamosi tarehe 22 Februari mwaka wa 2020. Mwanaharakati Daktari Stella Nyanzi aliachiliwa na mahakama ya Kampala jana tarehe 20 Februari mwaka wa 2020. Hatimaye Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini na mpinzani wake mkuu Daktari Riek Machar wamekubaliana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa Jumamosi tarehe 22 Februari mwaka wa 2020 kesho. Janga la nzige waliovamia nchi za Afrika Mashariki linaweza kusababisha njaa kubwa kwenye kanda zima la Afrika Mashariki iwapo mikakati madhubuti haitachukuliwa. Habari kamili. Kulingana na tangazo lililosambazwa na kamati andalizi ya mazishi ya marehemu Kizito Mihigo, ni dhahiri kwamba mwili wa mwenda zake Mihigo Kizito utapumzishwa katika kaburi la Rusororo Jumamosi ya tarehe 22 Februari mwaka 2020. Habari za kifo cha Kizito Mihigo zilifahamika tarehe 17 Februari mwaka 2020 kutokana na tangazo la polisi ya Kigali, Rwanda. Akizungumza na Sauti ya Amerika, Bi Marie Michel Muhoza, msemaji wa idara ya upelelezi wa jinai nchini Rwanda RIB, alisema kwamba Kizito alijitia kitanzi kwa kutumia shuka akiwa katika seli za polisi ya Remera mjini Kigali. Kifo chake Kizito kiliibua hisia mseto miongoni mwa wanasiasa, mashirika ya haki za kibinadamu, wanasheria na hata raia wa kawaida. Mwanasiasa wa upinzani Bwana Bernard Ntaganda, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha upinzani cha PS Imberakuri, alitoa tangazo kwa vyombo vya habari tarehe 19 Februari mwaka 2020 akieleza hofu kuwa huenda ni mbinu mpya ya serikali ya Kigali imeanza kutumia ili kuwazima wakosoaji wake. Kwingineko, shirika la kutetea haki za binadamu katika nchi zinazozungumza lugha ya Kiingereza Commonwealth, yani Human Rights Initiative, lilitoa tangazo kwa waandishi wa habari likitoa wito wa kufanyika uchunguzi huru ili kubainisha kifo au chanzo cha kifo cha Kizito Mihigo. Watu wengi walitoa maoni kuhusu marehemu Kizito Mihigo, wakiwemo waliomfahamu. Walimtaja Kizito kuwa mtu mwenye upole, amani na upendo, aliyeeneza ujumbe wa amani na maridhiano halisi miongoni mwa jamii ya Wanyarwanda kupitia nyimbo zake. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za Radio Urumuri. Uganda. Daktari Stella Nyanzi aliachiliwa jana jijini Kampala baada ya mahakama kuamua kuwa hukumu ya kwanza ya miezi 18 aliyokuwa amehukumiwa haikuwa ya haki. Baada ya kutolewa nje, Daktari Stella Nyanzi akizungumza na waandishi wa habari alisisitiza kwamba ataendelea na harakati zake kwa kile alichokidai kuwa ni haki yake ya kujieleza amepata, ambayo hawezi kuiacha kamwe. Wakati huo huo, wafuasi wake Stella Nyanzi walizua rabsha mbele ya mahakama, jambo lililowapelekea polisi kupiga risasi hewani ili kuwatawanya kabla ya kumrejesha ndani ya mahakama ili amalize mikakati yake ya kuachiliwa. Kupitia shirika la utangazaji la RFI, wanaharakati wengine walikuwa na furaha kwa kufunguliwa kwa Daktari Stella Nyanzi. Daktari Stella Nyanzi alijulikana sana kupitia mitandao ya kijamii ambapo alikuwa akimkosoa Rais Museveni wa Uganda Na alikuwa amekamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kutumia vibaya mitandao ya jamii ikiwemo kutukana familia ya Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda.
Baada ya uamuzi huo, Dr. Stella Nyanzi alizungumza na waandishi wa habari na wafuasi wake.
Je, kwa nini nilikuwa gerezani zaidi ya mwaka moja? Nataka kujua kwa nini mahakama zinanyanyasa haki za Waganda zilizowekwa kwenye katiba. Je, ni kwa sababu niliandika nikionyesha uchukizo wangu juu ya rais?
Muda kidogo baada ya maongezi yake alizofika na kusababisha ugomvi. Walinzi wa gereza walipiga risasi hewani kabla ya kumpeleka kwenye gari na kurudi gerezani Luzira kuhitimisha mchakato wa kuachiliwa kwake. Upande wa mashtaka haukupatikana kwa maoni. Hapa ni Peri Aritua, mmoja wa wanaharakati wa haki za wanawake.
Uamuzi huo katika koti ya chini haukuwa sawa. Kilichovutia ni jinsi walivyofanya uamuzi mbaya wakati walikuwa na ukweli. Ushindi ni kwa uhuru wa kujieleza, lakini pia inaonyesha inabidi uweze kuendelea ukiwa unataka kupata haki.
Kuachiliwa kwa Dr. Stella Nyanzi kumekaribishwa na wanaharakati wa haki za binadamu ambao wanasema ni ushindi kwa uhuru wa kujieleza. Dr. Stella Nyanzi pia ameapa kuendelea na harakati zake, akisisitiza kwamba ni haki yake kujielezea. Kenneth Lukwago, Kampala, RFI Kiswahili.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri. Sudani Kusini. Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini na mwenziwe Riek Machar hatimaye walifikiana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kesho tarehe 22 Februari mwaka wa 2020. Kwa mujibu wa habari za RFI Kiswahili, maafikiano ya Rais Salva Kiir na mpinzani wake Daktari Riek Machar ni matokeo ya shinikizo kutoka nchi za nje zenye ukwasi mkubwa duniani ikiwemo Marekani na nchi za Ulaya. Hivi majuzi uongozi wa Vatikani pia wa kanisa la Katoliki uliingilia kati kwa kutanisha Machar na Rais Salva Kiir. Kizingiti kikubwa katika mazungumzo kilikuwa mifumo wa utawala ambao Rais Kiir alikuwa akishikilia kuwepo kwa majimbo 32 kama ilivyo sasa, huku Daktari Riek Machar naye akiomba kuweko kwa majimbo 10 pekee ili kufanikisha kufanyika kwa uchaguzi huru na wa haki endapo utafanyika wakati ukifika. Rais Salva Kiir alilegeza kamba na kukubali kuwepo kwa majimbo 10, lakini akashikilia kuwa majimbo matatu muhimu yakiwemo jimbo la Abyei lenye watu wengi na utajiri mkubwa wa mafuta na madini tabakia kwa upande wake. Wachanganuzi wanaona kuwa wote wawili, Rais Salva Kiir na Daktari Riek Machar, wanang'ang'ania uongozi ukizingatia kuwa wanatoka kwenye makabila mawili makubwa yenye uhasama wa kikabila wa muda mrefu, ingawa wamekuwa wakishirikiana pamoja katika chama kinachotawala cha SLM kabla ya kutawanyika. Rais Salva Kiir anatoka kwenye kabila la Dinka na Riek Machar anatoka kwenye kabila la Anuei kama RFI ilivyochambua.
Mchakato wa kuelekea kuundwa kwa serikali ya mpito nchini Sudani Kusini umefufua matumaini ya wananchi wa Sudani Kusini walio wengi, huku wakiwa na matarajio lukuki. Nikianza nawe Abdulkarim Atiki, unafikiri viongozi hawa wawili watategua kitendawili cha muda mrefu cha kuundwa kwa serikali ya mpito nchini Sudani Kusini?
Jambo la kufurahisha ni kwamba deadline ya tarehe 22 ni jambo ambalo limetiliwa mkazo na jumuiya ya kimataifa na hakuna ujanja, lazima wapate jawabu kwa upande wao. Ni jambo la kutia moyo kuona kwamba tangazo la Rais Salva Kiir kusema kwamba Atakuwa tayari kukubaliana kwa namna moja ama nyingine na mwenzake Dr. Riek Machar kuhusu kurudi kwenye majimbo 10, japokuwa kutakuwa na labda namna zaidi ya kuweza kuzungumza, lakini hatua hiyo mimi nadhani inaelekea inatupeleka kuzuri, kwa sababu Salva Kiir ameshalegeza msimamo.
Abdulkarim Atiki, kipi ambacho wewe hasa kinakushawishi kwamba serikali ya umoja wa kitaifa itaundwa?
Kinachonishawishi ni kwamba Dr. Riek Machar dai lake kubwa kuliko yote, pamoja kuna madai mengine, lakini dai la mgao wa majimbo ili kupatikana uchaguzi utakaokuwa huru na wa haki ndio kitendawili ambacho kikubwa kinagombaniwa hapo, kwa sababu Dr. Riek Machar anataka uwanja uliokuwa sawa katika namna ya kufanya uchaguzi na kuunda na aliyeshinda aweze kuunda serikali. Hapo ndio kwenye mvutano mkubwa kuliko maeneo mengine, japokuwa maeneo ya kuunganisha majeshi kufanya jeshi moja nalo lina changamoto zake. Kitendo cha Rais Salva Kiir kukubali kwamba majimbo yatarudi 10, mimi naweza kusema ni kitendo cha kishujaa, japokuwa bado kuna changamoto katika majimbo matatu, hasa kuhusu namna ambavyo Salva Kiir anataka yakamati hayo majimbo kwa namna ya kiutawala.
Haji Kaburu, nikija kwako, kwa muda mrefu viongozi hawa wamekuwa wakipiga chenga kuonyesha kama kwamba kuna makubaliano, lakini baadaye mambo yanakuwa tofauti. Huoni pengine swala hili bado pia linaweza likakwama ikaingia hali tofauti na yale ambayo watu wengi wanayataraji?
Katika hali ambayo ni ya kushangaza, baada ya Rais Salva Kiir kukubali na yeye na mwenza kukubali kwamba waunde serikali ya kitaifa baada ya kupata shinikizo kubwa kutoka kwa jumuiya za kimataifa mpaka kwa Papa wa Roma akaweza kuingilia kati. Lakini changamoto ambazo mimi naziona mbele ni nyingi sana, ambazo zinatia mashaka kwamba makubaliano haya yatakuwa yanakuja kwa vile tu majumuiya za kimataifa zimeagiza, wakishindwa wataingilia kati, lakini kuna vitu ambavyo wao wenyewe kwa wenyewe hawajakubaliana na hawatokubaliana navyo. Sasa hivi ndio vinaleta mashaka makubwa kwamba inawezekana yakawa ni makubaliano, lakini si makubaliano yatakayodumu na kuleta umoja au usalama wa taifa zima.
Uvamizi wa nzige katika ukanda wa Afrika Mashariki unaweza kusababisha janga la njaa kubwa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mashirika ya wakulima nchini Kenya kupitia runinga na redio za humu nchini wanatoa wito kwa serikali na mashirika ya kibinafsi ili watoe misaada kabambe ya kuangamiza wadudu hawa waharibifu. Viongozi wa jimbo la kaskazini mashariki mwa Kenya walitoa wito ili nzige hao wa jangwani wadhibitiwe, ikizingatiwa kuwa eneo hilo kawaida huwa ni la ukame. Hadi sasa majimbo 20 ya Kenya yameshaathiriwa na nzige. Nchi ya Uganda na Sudani Kusini pia zimeripotiwa kuvamiwa na nzige wa jangwani. Kinachotia hofu watu ni kuenea kwa haraka kwa nzige hao wanaotembea kwa kasi mno kwa maelfu, huku wakiangamiza kila mmea kwenye maeneo wanapotua. Juhudi za serikali za kutumia ndege kuwanyunyizia dawa nzige hazijafua dafu. Kisa na maana, nzige wanaangua mayai na kuzaana kwa wingi mno. Hivyo basi, nzige sio swala la kuisha kwa haraka katika eneo la Afrika Mashariki. Na hivyo basi, nchi ambazo hazijavamiwa na nzige hao zinatakikana kuchukua tahadhari kabla ya hatari ya nzige kuwafikia. Tukisalia katika eneo la Afrika Mashariki, ni kwamba serikali ya Kenya haitawahamisha raia wao 100 walioko nchini Uchina. Tangu mkurupuko wa virusi vya korona kulipuka, hofu ilitanda kote ulimwenguni na kuchukua tahadhari za kuwakinga wananchi wa kila nchi, ikiwemo kuwaondoa nchini Uchina raia wa kigeni na hata pamoja kuzuia watu wanaotoka nje kuingia katika kila nchi ovyo ovyo. Kupitia kanali mstaafu Cyrus Oguna ambaye ni msemaji wa serikali ya Kenya, wanafunzi 91 pamoja na wanasarakasi 9 waliokwamia katika mji wa Wuhan kwa hofu ya kuambukizwa virusi vya korona hawataletwa nchini Kenya. Badala yake watasaidiwa kukimu mahitaji yao ya chakula. Msemaji wa serikali ya Kenya, Kanali mstaafu Cyrus Oguna, alisema kuwa shilingi milioni 1.3 zimetumwa kwa watu hao kupitia ubalozi wa Kenya nchini Uchina, huku kila mmoja akipokea takriban 13,000 shilingi za Kenya. Tangu kuibuka kwa ugonjwa wa virusi vya korona, hakuna Mkenya yeyote aliyeathirika na maradhi hayo, asema Cyrus Oguna. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hizo ndizo habari tulizokuandalia leo katika studio za Radio Urumuri, na kabla ya kukuaga na kukumbusha yaliyomo kimuhtasari. Mwili wa marehemu Kizito Mihigo utazikwa Jumamosi tarehe 22 Februari mwaka 2020, hiyo kesho. Mwanaharakati Daktari Stella Nyanzi aliyeachiliwa na mahakama ya Kampala jana tarehe 20 Februari mwaka wa 2020. Hatimaye Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini na mpinzani mkuu wake Daktari Riek Machar wamekubaliana kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kesho Jumamosi tarehe 22 Februari mwaka wa 2020. Na janga la nzige waliovamia nchi za Afrika Mashariki linaweza kusababisha njaa kubwa kwenye kanda zima la Afrika Mashariki iwapo mikakati madhubuti haitachukuliwa. Vilevile nilikufahamisha kwamba pia serikali ya Kenya haitawaondoa wananchi wake waliomo nchini Uchina, badala yake watatumiwa msaada wa chakula kupitia ubalozi wa Kenya nchini Uchina. Naam, barabara mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, sina la ziada ila kutakia kila laheri na kukuomba kuendelea kusikiliza Radio Urumuri. Ulikuwa pamoja nami Fabiani Mwita. Alamsiki.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.